Fooling you like all telling me how they be fooling you like all my darling, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo. Isabella, Ogboro Isabella, jọ̀wọ́, I dey tell ya. The kayamata where you do me, dey there, dey walk. Kayamata tilakia, kripiti piti juju where you do me tilakia on top. Me no know why you be feeling awkward. My popo she carry ya carry ya. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia, oh, anasema yaliyoibiwa, nasikia kwa sauti yake, anasema.
Alaikum. Wageni waalikwa, ndugu pamoja na marafiki. Kwa majina ninaitwa Jackson Daudi Tweve aka Bwana Harusi. Ni mtoto wa kwanza wa mzee Daudi Tweve aliyekuwa diwani wa Makambako. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii mpaka tumefika hapa tulipo. Na kwa nafasi kubwa ya maisha yangu kwa ujumla, kwa sababu mimi ni mzaliwa hapa Makambako, nimefanikiwa kusoma hapa mpaka O level. Nikaenda kusoma chuo mkoa wa Dar es Salaam, nikamaliza pale nikapata shahada ya uinjinia na kwa sasa nafanya shughuli zangu kama injinia. Ninawashukuru wote kuanzia wazazi ambao walilipokea hili jambo tangu mwanzo, kwamba nilivyowaletea mikononi, baba nataka kuoa, mama nataka kuoa, wakasema tunakushukuru kwa hili ambalo umetuletea mezani, tunaomba tukusapoti kwa ajili ya kulikamilisha. Na kwa sababu tunaishi vizuri kwa pamoja, kwa maana ya baba pamoja na mama pamoja na watu wote wana Makambako, na mmekuwa mnaishi na mimi vizuri, nilikuwa na imani kwamba hili jambo tutalitekeleza kwa ukubwa kama tulivyotekeleza huu, kama tulivyotekeleza leo, na kwa wingi ambao mmeweza kujitokeza na kunisapoti mimi kijana wenu. Niwashukuru sana kwa upande huo, na niwashukuru wageni waalikwa wote. Mna vibe kwa vizuri, mmependeza, nafurahi sana kwa kuwaona. Shukuru wazazi wangu, shukuru walezi, nashukuru wadogo zangu kwa pamoja na kwa ujumla. Mmenitendea kitu kikubwa ambacho binafsi ninaona ni kitu ambacho natakiwa kukitunza. Kila ninapoona nitamani kurudisha kitu kutoka kwenu katika hichi ambacho mmenifanyia. Niwapongeze kwa ushirikiano huo kwa pamoja, kwa sababu kuna mengi mmenishangaza ndani yake, ikiwepo swala la ushirikiano pamoja na upendo. Niwapongeze kwa hilo na niseme asante, asante sana, na naomba Mungu awaongezee katika pale ambapo hitaji lenu linahitaji. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evelyn William Ngoya. Mimi ndo bibi harusi. Napenda kuwashukuru wazazi wangu na napenda kuwashukuru wazazi wa mume wangu kwa kutulea vizuri na kutukuza katika maadili ya kimungu. Nafurahi sana kukaribishwa katika familia ya kina Tweve. Nafurahi sana na nawapenda wote na nawapenda wageni waalikwa. Asanteni kwa ajili ya kuja kwenye sherehe yangu na mmependeza sana. Sina cha kuwapa zaidi, Mungu atawabariki zaidi na zaidi. Tuendelee kuwa na mshikamano na ushirikiano. Nawatakia furaha katika maisha yenu. Asanteni sana.
Asante. Nichukue nafasi kuwashukuru watu wote kwa umoja wenu na kwa urafiki wenu ambao umeonyesha siku kwetu sisi kama kina Tweve. Mimi jina langu naitwa Simon Tweve. Nipo kwa niaba ya ukoo kina Tweve kwa hapa Makambako. Nichukue nafasi kuwashukuru sana watu wote ambao mmeacha kazi zenu zote na ratiba zenu zote kwa ajili ya tukio letu la vijana wetu hawa. Leo wanaanza maisha, lakini isiwe ni furaha hivyo. Watu tumefurahi sana kama wazazi. Tumefurahi, tumepitiza kipimo kwa sababu hatukutegemea hivyo. Tunaamini uwepo wenu na wingi wenu na sisi kwetu ni furaha. Niseme msituache kwa siku nyingine, na sisi msituchoke na msitupungukie kabisa. Endeleeni kushika mkono na kutuombea sana, kwa sababu ninaamini maisha yapo na yatakuwepo, lakini msiposimamisha maombi hamtaweza kushinda shetani. Tuendelee kuombeana sana siku zote za maisha yetu. Baada ya kusema maneno haya, niwashukuru watu wote waliotoka mbali ambao wamefika kwenye tukio hili hapa. Mmeacha muda wenu mwingi sana na hasa kujitafutia kipato. Maana jambo la muhimu kutuunga mkono. Endeleeni kuunga mkono na endeleeni kushikana huko hata mnakofanya kazi, ili Mungu aendelee kuwajalia siku za maisha yenu. Baada ya kusema maneno haya, niseme asanteni sana. Asanteni kwa kunipa nafasi. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Godfrey Tweve. Ni mdogo wa bwana harusi, lakini pia sisi kama wakina Tweve kwa umoja wetu nimewakilisha wakina dada, wakina kaka, wadogo na watu wengine ambao wana asili ya Tweve.
Tunawashukuru ndugu zetu kwa namna moja ama nyingine kutenga muda kushirikiana na sisi katika shughuli hii ya leo, maana tunatambua kazi zenu, lakini mmeamua kuziacha na kushiriki na sisi. Tuwashukuru sana ambao ni watoa huduma kwa maana ya makameramani, watu wa vyakula na watoa huduma wengine ambao mmehakikisha kwa namna moja ama nyingine mnatusaidia kufanikisha zoezi hili. Lakini pia nimpongeze kakaangu pamoja na shemeji ambao wamepata nafasi ya leo kufunga pingu za maisha kwa maana ya kuishi mume na mke, Jackson na Evelyn. Niwapongeze sana na niwaombee heri kwa Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia sisi kama wadogo basi tutafata nyayo zenu, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda na sisi basi itakuwa njema zaidi. Niwashukuru sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asanteni sana.